Alikuwa na miaka 30. Huyu mwanamke aliolewa afu akabahatika kuwa na watoto wawili. Huyu mama alipitia maisha magumu sana kutokea kwenye familia yake, familia ambayo ilimlea, na baadaye akaolewa tu kwa bahati. Yaani watu walikuwa shakata tamaa kwamba huyo hawezi kuolewa. Kwa hiyo katika namna tu ambavyo hamna mtu ambaye anafahamu, Mungu akasaidia akaweza kuolewa. Lakini kabla hajaolewa, mambo ambayo aliyapitia kwa wazazi wake yalikuwa ni mambo magumu sana yanayotisha. Ikifikia hatua mpaka baba yako na mama yako waliokuzaa wanasema hauna faida yoyote. Kama kungekuwa na uwezekano wa kukupa sumu, tungekupa sumu. Tunaogopa tukikuua ile kumbukumbu itabaki kwetu kwamba tumeua. Hilo tu, lakini kama sio hivyo tungekwisha kukuua. Kwa hiyo muda mwingi akawa anakaa anawaza, hivi nimekosea nini kikubwa kwa wazazi wangu? Kwa nini imekuwa hivi kwa wazazi wangu? Kwa ile hali ikampelekea yeye mwenyewe kuvunjika moyo, kukata tamaa na kujidharau sana. Ikafika mahali hata rafiki zake wa karibu akimwambia wewe ni mzuri, anasema hapana, mbona wazazi wangu hawajawahi kuona uzuri wangu? Marafiki zake shuleni wakizungumza, akimwambia mbona unaweza kufanya vizuri darasani, mbona unashindwa kusoma? Anasema hata kama nikisoma wazazi wangu wameshasema mimi siwezi kufika popote. Maana yake ni kwamba kwenye ufahamu wake na kwenye kumbukumbu zake alikuwa amejaza taarifa mbaya ambazo amezipata kutoka kwa nani? Kwa wazazi wake. Amen. Kwa hiyo amekuwa na hiyo hali kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana. Amekuwa na hiyo hali kwa muda mrefu, na ikafika kipindi sasa hata huyo mchumba wake wakati anamfuata kumposa ili amuoe, alimwambia nakupenda, akamuuliza unatokea nchi gani? Kwa sababu kwa jinsi ambavyo mimi wazazi wangu wananichukia kwenye hii nchi, sikuwahi kuwaza, maana wazazi wake walikuwa watu wakubwa. Kwa hiyo anafahamu kabisa. Fikiria labda waziri mkuu anaalikwa kwenye sherehe na familia yake, anaenda na watoto wake wote kasoro yule mmoja. Unaweza ukaona na anafahamika. Unaweza ukaona maumivu ambayo yule binti alikuwa anayapata. Kwa hiyo mchumba wake alipomsogelea akamwambia nataka nikuoe. Akamuuliza wewe unatokea nchi gani? Akamwambia hii hii. Akamwambia haujui kuhusu mimi? Akamwambia sifahamu. Kama mimi ni mtoto wa mzee fulani. Hebu nenda kwanza kachunguze, alafu ukipata uhakika uje tena. Yule jamaa watu akaenda kweli akachunguza, akagundua kwamba ni kweli ametoka kwenye familia ile. Na baada ya kugundua hayo yote kwamba ametoka kwenye familia ile, kilichotokea kingine, yule jamaa badala ya kukata tamaa akaongeza kumpenda yule binti. Amen. Tutaendelea hapo baadaye kidogo, kwa sababu na muda mdogo Dani atasimama, binti ndiye haraka. Kwa hiyo akaongeza upendo. Yule binti akachanganywa na upendo ule ndugu, kwamba pamoja na madhaifu yangu yote niliyokuambia, bado tu nitegemea utaniacha, nitegemea utanikataa, kwa sababu hujui wazazi wangu wamenikataa kwa nini. Kama mzazi aliyenizaa mimi hanipendi, wewe ni nani unipende mimi? Kwa hiyo ikawa shida, lakini baadaye akakubali, akaolewa, akapata watoto hao wawili. Kwenye ndoa pia akakutana na maumivu mengine, ndugu wa mume wake wakawa hawampendi. Hebu fikiria ule ufahamu yule mama, umepitia vitu gani? Unajua sisi kwa sababu natoka kama hadithi, alafu mimi uso wangu hauna sadi, muonekano wa kidhaifu au wa kihuzuni, unachukulia ni kawaida. Ile kuvaa viatu vya yule mama vizuri. Familia imekukataa, aliyekuoa anakupenda peke yake tu, lakini familia ya kwao hawakupendi. Kwa maana yake ikitokea issue kwa upande wa mume wake, hawezi kwenda naye, kwa sababu akienda naye ataonyeshwa kuchukiwa dhahiri hivi. Amen. Lakini mama aliendelea kuishi. Siku moja, siku hii moja, akawa na gari ya mume wake, ametoka na gari ya mume wake. Wakati anatembea na gari ya mume wake, akapata ajali, akagongwa. Ile gari ikaharibika. Alafu anafungua, anapata ufahamu, anajikuta yuko hospitalini. Cha ajabu na kizuri sana, akawa na kumbukumbu yoyote ile kuhusu mtu yeyote, hana. Wataalamu wakajitahidi kadri uwezo wao kurudisha ufahamu wake, kumbukumbu yake, angalau irejee au hata na uwezo wa kufahamu chochote, akawa na kumbukumbu yoyote ile. Kumbuka kabla ya hapo ameishi maisha ya tabu sana, hajawahi kuwa na furaha. Yaani kama kuna smile ambayo alikuwa anaitoa ile ya kucheka hivi kidogo, labda ni muda ambao labda yuko na mume wake, na mume wake amefanya kitu ambacho kimemfanya kumbukumbu zimepotea kwa dakika, kwa sekunde kadhaa. Mara tu baada ya hapo huzuni inarudi. Hivi mwanaume akifa maisha yangu yatakuwaje? Hivi familia ya kule wakija hapa kusema wanakuja labda kumtembelea ndugu yao, mimi nitakuwa na hali gani? Ndugu zangu, huyu mwanaume akinikataa nitaenda kwa nani? Fikiria hiyo hali aliyokuwa nayo. Lakini cha ajabu ni kwamba ufahamu uliporudi, hakuwa na kumbukumbu ya mambo ya nyuma hata moja. Wakaletea watoto wake, hakumbuki kitu. Mume wake hakumbuki kitu. Wataalamu wakajitahidi kadri uwezo wao kutengeneza magames ya kucheza, wanasaikolojia wakaja kuanza kumuona, kumzungumza naye, wanamuuliza jina lako, anashindwa hata kukumbuka, wanamwambia hapo hapo, akiulizwa anasahau, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Baadaye akaomba karatasi, akapewa.
Wakamwambia basi utakuwa ukisikia hisia yoyote inakujia, wewe andika, kwa sababu sio muda wote utakuwa na mtu wa kumueleza. Na sio yote anamfahamu. Mfano mimi ya huyu siwezi kumwambia huyu, si ndio? Hata kama ninayo huku. Kwa hiyo akamwambia andika kitakachokujia. Wakamwachia kabisa pale akaondoka. Wakawa wanakuja kumpa chakula, anakula, anaondoka. Hana hata kusema asante, hana kumbukumbu. Ila ajali ilikuwa terrible. Sema terrible. Terrible maana yake baya. Katika hali hiyo hiyo ya mawazo hayo ya wataalamu huko, tutamsaidiaje? Kumbe kwa mwenzetu huku, hey, it was a new beginning. Ilikuwa ni mwanzo mpya. Mungu aliamua kuchomoa kumbukumbu za nyuma zote ili aanze kutembea akiwa mpya, asiwe na kumbukumbu yoyote hata ile moja. Amen. Utanielewa tu bado. Najua hujanielewa bado. Baadaye akatolewa pale. Kwa sababu sasa haumwi, ameshatibiwa vizuri. Ila kumbukumbu ndo hazifanyi kazi. Akarushwa kwa mume wake. Angalau hata akumbuke kitanda cha mume wake, akumbuke hata wapi, hana kumbukumbu. Kwenye karatasi aliyoandika, siku alifungua akagundua maneno aliyoandika. Ameandika kwa Kiingereza kwa sababu ni Marekani. Ameandika hivi: I can feel I am new me. Kiswahili napata kabisa hisia kwa sababu mimi ni mpya. Mimi ni mtu mpya. Kwa sababu kama mnajitahidi kuniambia vitu sikumbuki chochote, na nikiangalia miaka yangu imeenda, maana kuna maisha ya nyuma ambayo nishawahi kuyaishi. Lakini kwa nini siyakumbuki ya maisha ya nyuma? Maana ni kwamba tayari najiona yeye ni mpya. Kwa kama akianza kuishi, akiambia taje miaka yake tangu amejitambua ule upya, maana yake atasema hii ndio siku yangu ya kwanza. Amen. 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 Mambo ni mengi. Nafupisha tu kidogo. Wewe hapo ulipo sasa hivi una kumbukumbu nyingi za kwenye ufahamu wako, za kukataliwa kama yule, za kujaribu biashara mara nyingi ikashindikana kama yule. Hizo kumbukumbu zote ziko wapi? Ziko huku. Kuna wakati unatamani hata kutabasamu, kucheka kidogo. Zikija unashindwa kucheka. Kwa nini? Unakosa ujasiri wa kucheka. Utachekea wapi? Wanaokuzunguka hawaoni jema kwako hata moja. Muda ambao unatamani kusema hivi, au peke yako unatamani kusema hivi, hapa hamna anayeniona, acha angalau ni smile. Ila unataka kuacha smile, unakumbuka kodi ya nyumba imeisha. Kuna kitu. Unarudi kwenye nini? Kwenye huzuni. Amen. Amen. Kwa kumbukumbu zako zote za nyuma hazikupi sababu hata moja ya kutabasamu, hazikupi sababu hata moja ya kumtukuza Mungu. Na mimi nakwambia hivi, mwanangu, kama unamtukuza Mungu kila siku, Baba unaweza, unaweza. Lakini kwenye issue zako hajawahi kukuwezeshea. Baba alitufundisha hapa kwamba tuendelee kusema ninakupenda, si ndio? Nakupenda. Hiyo ni ya baba, iweke kichwani, usiache. Sawa eh? Sawa eh? Hiyo ni ya nani? Iweke wapi? Kichwani. Na sio ya baba, hata Mtume Paulo pia naye alisema kwamba amejifunza kwenye hali zote na yeye yenyewe iweke kichwani. Ila yangu mimi nakwambiaje? Rudi kwanza, kaa, jihoji vizuri. Huyu Mungu ana mpango gani na wewe? Hilo la kwanza. Sijasema baba msitumie. Sijasema ya Mtume Paulo msiitumie, tumieni zote. Ila mimi nakuongezea nyingine. Wakati unaendelea kusema na kupenda, si ndio? Na wakati unasema hivi, nimejifunza kudhiliwa na kuona Yesu katika yote, si ndio? Kaa kwanza jiulize, hivi huyu Mungu ana mpango gani na mimi? Kwa nini? Mungu hawezi kuruhusu upitie jambo moja muda mrefu alafu asiwe na hatima huko mbele. Never. Never. Kama Mungu akiruhusu upitie magumu leo, hata kama miaka 9 itakuja magumu, wewe na uhakika kuna mwaka mmoja wa furaha atabakisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utatumia miaka mingi kuteseka, ndani ya muda mfupi utaifurahia maisha yako kuliko miaka yote ambayo ushawahi. Kwa hiyo saa nyingine vita haijalishi imechukua muda gani, tunachokiangalia tunakwenda, tunaenda wapi? Amen. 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 Mama ameteseka kwa miaka yake yote. Kwa sababu historia inasema alikuwa na miaka 30. Kwa hiyo mwandishi alianza kumjua kutokea miaka 30 na akasimuliwa ya nyuma na yeye mwenyewe. Amen. Lakini kuanzia 31 alipata ajali kuendelea huko hakuna ajuaye. Kwa nini hakuna ajuaye? Nikuulize swali. Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12, mara tu baada ya kuponywa ulisikia alienda wapi? Kuna taarifa zake? Maana yake alishatendewa muujiza wake. Aandikwe ili iweje? Amen. Kwa hiyo kichosababisha maandiko kwenye Biblia ni tatizo. Yesu ameondoa tatizo, mama hana sababu ya kubaki kwenye nini? Kwenye Biblia. Abaki ili iweje? Amen. Wewe shida yako unajua ni nini? Shida yako ni moja. Unapitia kwenye magumu vizuri, lakini umeshindwa kumuuliza Yesu, Yesu, tunaenda wapi? Anakuzidi Mtume Paulo akili, Mtume Petro akili. Petro yuko na Yesu, lakini baadaye akamwambia Yesu, sasa sikiliza, nimeacha mambo yangu yote, tumekufuata wewe. Si ndio? Tueleze huko mwisho pakoje. Hivi unaelewa vizuri watu wa Mungu? Unaelewa vizuri watu wa Mungu? Na Bideni sisi bado tuna makanisa yetu, tumeacha. Tumekuja kukusikiliza wewe. Si ndio? Tuna marafiki zetu tumewaacha Romani, tumewaacha si makanisa gani? Tumewaacha. Tumekuja kwako tukusikilize tu wewe. Kabla ya vyote tueleze Kuelekea ni wapi? Amen. Bahati mbaya sijui kuuliza swali la mtu hata mmoja. Mimi ndo nawaambiaga hivi tangu umenifuata wewe mpaka leo, kuna badiliko gani kwenye maisha yako? Mimi ndo nahoji. Leo nione mtu tunaenda vizuri au bado. Amen. Lakini jambo jema ni hili. Kumbukumbu ya mama ilipotea katika hali gani? Ya ajali, maumivu, si ndio? Changamoto, si ndio? Maana biashara ya kwanza umefungua imefeli. Ni ajali, si ndio? Je, utaishia hapo? Utaishia hapo? Ndugu zako ambao umetegemea kusaidie ndio wanakupiga vita, hawatamani kuona jema linatokea kwako. Ndio utaishia hapo? Umemwomba Mungu miaka mingi sana angalau akujibu, hajawahi kukujibu, amekaa kimya. Ndio utaacha kuomba, utaishia hapo? Maana yake ni kwamba mwanzo wa jambo lolote upo kwako wewe mwenyewe. Wala hamna hahitaji mtu mwingine aje kuanzia. Kuanzia leo ni mwanzo mpya. Sahau hicho kitu. Wewe mwenyewe unaamua kuwa na mwanzo. Amen. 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 Ngoja nikwambie kitu. Kila mtu unayemwona hapa duniani, Mungu aliweka mtaji ndani yake ambao hata sio fedha. Na ni Biblia inazungumza kitu toshi. Ila kwa muda utakuwa mithali baadaye nitakwambia mithali ndio hata kwa sasa hivi. Mithali nadhani 8:17 au 17:8. 8:17 inasema hivi: kipawa ni kama kitu cha thamani kwa kila aliye nacho. Kila kigeukapo fanyeje? Kufanikiwa kipawa. Huo ndio mtaji wa kwanza ambao Mungu amekupatia. Lakini watu hawaoni mtaji. Watu mtaji unaozungumzia ni nini? Ni fedha. Si ndio? Si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Hivi mnanisikiliza vizuri? Watu wa Mungu mnanisikiliza? Kwa hiyo wakati unasubiri Mungu ndio unipe fedha, Mungu anasema fedha sikupi. Nilishaweka mtaji ndani yako. Si ndio? Okay. Kinachosababisha nyinyi mnafeli watu wa Mungu pamoja na mimi na wengine au Wakristo wote ni hiki. Tunamwamini Mungu sana kwenye maneno. Kwenye maneno mtu wa Mungu. Mimi ni mzima kwenye maneno. Mimi nina afya tele kwenye maneno. Mimi nina hela kwenye maneno. Mimi nina Mungu sirogeki kwenye maneno. Si ndio? Njoo kwenye uhalisia sasa. Naomba 1000 hapa. Mtumishi wa Mungu, acha sijabarikiwa bado. Amen.
Amen.
Mwenye nyumba akija tu kule unaanza wanijua vema Bwana. Kama ni wale wenzangu ambao hawajawahi kuimba, unaimba sauti nzuri mpaka mwenye nyumba akisogelea na inabidi aitikie kwanza. Wanijua vema. Akimaliza kuimba nakwambia mzee, sauti nzuri lakini kodi yangu. Punga. Si ndio? Nani Mkristo ambaye ana ujasiri wa kusema baba, hatuwezi kwenda hivi. Yaani baba, mimi nimeacha dhambi. Nimeacha mambo yangu yote ambayo alikuwa akinipa fedha. Nimekufuata wewe Yesu. Alafu mimi niaibike. Yaani mataifa wanadaiwa kodi ya nyumba na mimi nadaiwa kodi ya nyumba. No, nipe plani. Nani Mkristo naye sasa hivi ambaye amemwendea Yesu na hard matters? Maombi magumu kwa mzee, nipe plani. Ni kwa sababu gani? Yesu alishatuwekea mitaji yetu kila mmoja. Amen. Hebu fikiri kinachokuhamisha kingine ni hiki. Kusema nitaanza, nitaanza, nitaanza. Mnasubiri eti kila kitu kikae sawa ndio mwanze. Never, never. Kwani sote tunaanza hapa tulisubiri kila kitu kikae sawa? Tulisubiri. Tuliweka mti mti, mbao mbao tukaanza, si ndio? Baadaye bati tukaanza, si ndio? Baadaye tukabomoa tukaweka tofali, si ndio? Tungesubiri mambo yote yakae sawa, leo tungekuwa hapa. Kwani unasubiri kwanza ile biashara? Ile biashara unasubiri kuianza. Kuna mtu unatakiwa uonane naye leo, leo, leo uonane naye. Mzungumze mambo ya msingi kuhusu biashara. Lakini unasema nitamtafuta kesho. Nitamtafuta kesho. Nitamtafuta kesho. Mwisho wa siku siku zinakwenda, wazo linapotea kwenye fahamu wako, unabaki hauna wazo lolote, siku zinakwenda unabaki pale pale. Kwa nini? Kusema nasubiri mambo yakae sawa ndio nifanyeje? Nianze. Amen. Mambo ni mengi, nasubiri ndani atasema muda wote, kwa niko makini sana. Haleluya.
Amen.
Kinachokukomesha ni nini? Kusubiri mambo yakae. Mambo hayatakuja kukaa sawa milele, milele. Mpaka Yesu anarudi mambo hayawezi kuwa sawa. Mambo yangekuwa sawa, Bill Gates asingetafuta hela, sasa tena kwenye rekodi kubwa za mtu wa kwanza duniani, si ndio? Si nani mwingine? Mark Zuckerberg, si Mark Zuckerberg, si wa Facebook, si ndio? Kwa nini anaendelea kutafuta? Mambo bado kwake hayako sawa. Kwa kama kwako yako sawa ni kwako. Subiri yakae sawa ndio uanze. Sisi wana ambao tunamjua Mungu, hatusubiri mambo yakae sawa. Kama nikisubiri mambo yakae sawa, imani yangu iko wapi? Imani ni nini? Ni kuwa na hakika na nini? Na mambo yafanyeje? Kwa hiyo mimi natumia ni kwamba mzee, mimi nakaa naangalia nina nini. Kwanza kabla ya kung'ang'ana na nini, jiulize unaenda wapi. Kinachokwamisha watu wanabaki hapo walipo, hawajui tunakoenda. Yaani huna hata picha ndio kupeleka unakoenda. Yaani mtu sasa hivi ukimuita njoo, unataka kuwa nani? Hajui. Hivi mimi nataka unaniona kama polisi polisi eh? Au nafanana kama na nani hivi? Hebu niangalie. Nikifanya hivi misuli, sifanani kama bondia bondia. Yeye mwenyewe hana picha anafanyaje? Na mara zote watu ambao wanaishaga njiani, watu ambao hawajui wanafanyaje, wanakoenda. Hebu piga pata picha tu hii ndogo. Fika msapo pale. Alafu nenda kakate tiketi. Tiketi ya wapi? Popote.
Niambie ukweli mbele za Mungu, hata kama umetoa milioni 1. Jamaa utampa wakati gani kukuamulia pa kwenda? Kwa sababu nakuangalia kwanza. Da. Mwanza. Huyo Ifakara huyu. Anakata wapi? Unafika Ifakara wewe mwenyewe upajui. Kinachokwamisha wewe mwanangu ufanikiwi ni uchawi. Hamna uchawi. Mimi naambiaga watu, mimi nikikusikia hata kwenye maombi, eti kanyaga shetani kanyaga. Kwa hiyo Yesu hakutosha. Yaani Yesu hakutosha. Yesu aliingia kuzimu. Akamenya nini? Funguo za mamlaka. Hana mamlaka yoyote. Alafu umekomaa na kukanyaga kwa jina la Yesu. Tuimbe tujifurahishe, lakini sio kweli. Tangu umekanyaga wewe haja kufaga tu. Dunia nzima inakanyaga, kichwa hakivunjikaki tu. Kila kitu tunakanyaga hapa. Bado ni yule yule, kama ni watoto shuleni kufeli ndio kule kule. Lakini umekanyaga kanisani. Tusitiane moyo, tuambizane ukweli watu wa Mungu. Sisi tuko nyuma sana. Tunazidiwa na watu wa mataifa. Nilikuambia siku moja kwamba hivi, mfumo wa baraka wa mtu wa mataifa sio sawa na mfumo wa baraka wa mtu wa wapi? Wa rohoni. Sisi watu wa rohoni, mfumo wetu wa baraka unatoka kwa nani? Kwa Mungu moja kwa moja. Lakini Mungu hatashuka atusaidie. Mungu tayari ameshatuma neno lake. Kwenye neno kuna kila kitu. Yaani Mungu anakuambia hivi, weka ndani yako kuna kipawa, kitafute hicho ukifanyie kazi. Lakini sasa sisi tumerelax. Unajua nasema mimi mbona mimi na sauti nzuri ya kuimba? Mbona basi mimi nitakuwa mwimbaji? Unaweza kuwa na sauti nzuri ya kuimba lakini Mungu hajakutengeneza uwe mwimbaji. Uimbaji tu ni bonus. Amen. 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 Mbona mimi najua kulima? Kwa nini ni mkulima? Kwa nini niseme mimi jamani ni mkulima? Ni mkulima. Mbona mimi najua vitu vingine, najua vitu vingine ambavyo siwezi kuvisema hapa kwa sababu mtanicheka. Lakini navijua, lakini basi sivifanyi. Nasema kipawa changu. Mimi na uwezo wa kuongea mambo mengi kwa dakika moja. Nikakupa story haijesha, nikachanganya, nikachukua nyingine nikaunganisha. Ukacheka kweli kweli. Alafu mimi hata nisicheke. Lakini basi sifanyi comedy. Kwa sababu nimegundua sio na kuelekea. Nimejitafakari nikajiuliza mimi naelekea wapi? Nikagundua naelekea kwenye Injili. Kwenye Injili ndio sehemu yangu ambayo Mungu ameniwekea. Maana na mkate wangu wa kila siku upo kwenye nini? Kwenye Injili. Nikitaka kuvaa suti nzuri ipo kwenye nini? Sasa si lazima niache vitu vingine vyote. Niwekeze kwenye nini? Wewe umeacha vyote, unawekeza kwenye nini? Jiulize, umeacha, hebu jiulize mimi mwenyewe, nimeacha vyote, nimewekeza kwenye nini? Utagundua kwamba hujawekeza popote. Kingine watu wa Mungu, dada asije kanisimamisha, ni hivi. Tumetumia muda mwingi sana kusapoti mambo ambayo sio ya kwetu na wala hana faida na sisi. Kuna kanuni nasema hivi, ukiona ndoto yako ni mbali sana kuitimia au kuifikia, ila ya jirani yako ni karibu, akikuhakikishia kukusaidia utimize ya kwako, mpe muda wako. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Hapa nitumie mfano Festo aelewe. Festo, haya wewe baki hapa. Tulia hapa. Angalia huko huko, sawa eh? Haya njoo Mediga. Angalia vizuri, wewe tulia hapa. Sawa. Haya, njoo tu wewe, njoo tu upate nafasi kidogo ya kuja mbele. Nakuone kidogo. Ah. Njoo sasa. Wewe njoo, wewe njoo. Angalia kwa usiogope. Kule ndipo unapoenda wewe. Sawa eh? Wewe unaenda kule. Mimi naenda hapa. Lakini wewe jinsi ya kufika kule hujui kabisa. Mimi si ndo karibu hapa. Nakushauri wewe kuliko uende kule ambako ni mbali. Napaona ndio, lakini mbali. Na hujui utafika fikaje. Mimi acha nisaidie mimi niende mpaka pale pa kwangu. Nikifika na kwenda mimi kutokea kwangu na unakwenda wewe ni karibu sana. Unaweza hata kupachungulia. Si ndio eh? Nikikuhakikishia kukusaidia kufika malengo yako, usiende peke yako. Ungana na mimi. Sawa eh? Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Mimi nimefika kwangu hapa. Kwako ni wapi? Hebu naenda kwako. Pigie Bwana Yesu makofi. Umeona muda ambao umetumia? Umeona muda ambao umetumia kufika? Baada ya kushikana na mimi, muda mdogo sana. Si ndio? Muda mdogo sana. Wewe umeambatana na watu ambao hawajui hata wewe unaenda wapi na hujui wao wanaenda wapi. Kwani hujui kusikia mtu yuko tu ghetto, hapo anapiga simu. Bwana vipi sasa? Jamani ghetto ni vyumba vya wanaume. Vya wadada sisi tunahitaji. Sijui, si ndio? Uko hapa, niko ghetto. Unafanyaje? Nipo twenzetu. Nakuja, chap, anavaa anaondoka. Haya, akisimamishwa pale, pap! Unaenda wapi? Anasemaje? Ghetto ametoka ghetto, kapigiwa tu simu na washikaji. Twenzetu, hajaambiwa hata wapi. Unaenda wapi? Anabaki. Anakosa kujibu, si ndio? Ndio shida ya Ukristo wengi. Yaani Yesu anatucheka kwamba wanangu, yaani nyinyi akili zenu mmezifunga kwenye mambo ya kawaida. Tuweni watu wa rohoni, hebu tushini kiroho basi. Yaani fika mahali muulize Yesu vitu vigumu, mwambie Yesu, sikiliza. Kama nikusifia, nimekusifia kuanzia nimeokoka mpaka leo. Kusema unaweza? Ah, nimesema sana. Unaweza baba. Na kuimba nimeimba. Na kama kufunga basi nimefunga. Kama neno nimelisoma kabisa, neno nimelisoma. Lakini mbona mimi bado ufahamu wangu haujafunguka kuelewa siri zako?
Niamini mimi, ukimwambia Yesu hai, Yesu anajua umeanza kukomaa akili. Ataweza kutembelea na kuongea na wewe. Amen. Kuna vitu hivi vinne ukiweza kuvishinda hivi, mwanangu, mimi nakuhakikishia maisha yako yatakuwa ya kuigwa na watu wengine. Vitu vingapi? Usiandike, hizi ni story tu, story, usiandike, sawa? Usiandike, ukiandika utakushangaa sana. Vitu vingapi? Vinne. Jambo la kwanza ni hili. Cha kwanza, usiandike hiki cha kwanza, nitataja cha kwanza baadaye. Hiki ni najenga msingi. Cha kwanza, pata jua sehemu unayoelekea. Yaani kaa kwa kujitathmini. Kitu gani nikifanya na kienjoy zaidi na kifurahia zaidi kuliko chochote. Tunaona mimi hapa. Napenda kula sana pilau sana. Napenda kula pilau na vitu vingine vingi. Napenda kupendeza, napenda vitu vingine vingi. Lakini naongea ukweli kutoka moyoni mwangu. Nafurahi sana kuhubiri au kufundisha kuliko kazi nyingine yoyote duniani.
Amina.
Napenda. Yaani mimi napenda babangu, rafiki yangu mmoja askofu namjua, leo kuniambia hivi, Prophet, jinsi unapenda kufundisha, ukikosa mtu wa kufundisha, utafundisha hata kuku. Nikamwambia ni kweli baba, ni kweli. Kwa sababu mimi nasimama kwenye kioo la Biblia mwenyewe. Kwa hiyo si uhalisia huo, si ndio? Maana yake natamani nizungumze habari za Mungu tu. Najisikia amani, hata wasitoe sadaka sina habari. Bora tu umenifanyaje? Umenisikiliza. Hicho tu. Nitoe mzigo ulionao. Hivi mwalimu unajisikiaje umejiandaa vizuri kufundisha somo lako? Unafika darasani hamna hata mwanafunzi. Na umejiandaa vizuri, unajisikiaje? Inaumiza sana, si ndio? Ndio na mimi nitakavyoumia nikiwakosa ninyi. Ndio maana mimi usipokuja kanisani na kuuliza mbona huji kanisani? Nachotaka uje tu nisikilize, nikupe hivi vitu. Nifanikishe. Si ndio?
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa cha kwanza, jambo lolote ambalo unaona kabisa mimi nikilifanya hili linanipa furaha moyoni na naweza kusema hata mbele za watu naweza nikafanya hili. Hiyo ndio cha kwako hicho. Hata kama unapenda cha Mboto au cha kwangu, kama cha kwako ukijui utaishia kutupigia makofi, tutafika sisi. Watu kusema ah, na namba zake jamaa yule mshikaji yule. Na namba zake yule jamaa. Kama mimi nimpigia sasa hivi. Eti mtu ana perform zake pale yuko na wasanii wakubwa kina nani yuko eti anaona simu yake. Daniel Wambura. Aya. Yaani angalia mtoto anachokifanya. Yaani anaangalia kadi alionayo, macho watu walionao. Alafu mtumishi si mtu wake wa karibu. Si walikuwa pamoja, si ndio? Anaangalia Daniel Wambura. Aya, sasa nitapokea kweli hapa? Nitampigia ndugu yangu baadaye, si ndio? Anaiweka huko. Hawezi kukatia, hawezi ndugu yake. Atakata. Anaweka huko. Kidogo anashangaa na Bilezi anapiga. Ah, sasa Bilezi kwenye ulimwengu ulionao simuhitaji. Huu ulimwengu nataka nione watu waimbaji tu, si ndio? Sasa nabii anataka nitabirie nini sasa hivi huku? Ataanza kuniambia mwanangu, kuwa makini kwa roho ya mauti na kufuatilia atankata wingu, si ndio? Nabii baadaye anaweka wapi? Wakati anaendelea kutumbuiza pale, anashangaa ananyanyua simu. Ah, kucheki. Anamuona msanii mmoja hivi, Benjamin Dube, mnamjua? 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 Msanii mkubwa wa nyimbo za gospel anapiga. Baba, sema ukweli hapo hapo ulipo. Hata kuhangaika. Napokea. Unaona jamani? Unafanyaje? Kwa nini connection ya wapi yanakuelekea? Kwa sababu wewe sijui anapigiwa simu njoo Ulaya perform. Sasa nabii amwambie, Mboto na tamasha hapo uje uimbe. Alafu nije niimbe kwa nani? Kwa watu ambao hawajui thamani ya kuimba uimbaji ni nini? Wale kwa wenzangu huko, si ndio? Kwenye simu zako wewe una nani ambao wakikupigia simu wanasema hii simu ya muhimu. Una wengi ukipiga tu simu, baba endelea tu, mimi sitakaga na nyie, naongea na nyie. Mtu anapiga simu, baba endelea tu, ehe, ikawaje pale? Hiyo inaniambia mimi ni wa muhimu kuliko yule. Ila kuna wengine zikipigwa nasikia baba samahani kidogo. Najua baba samahani kidogo. Hii tena haongelei hapa. Nimtaje mtu mmoja? Dani. Sio dhambi, Dani alipigiwa na mchumba wake tukiwepo. Dani ana mchumba jamani, japokuwa sio rasmi. Nimeibia tu. Usipige makofi, sio rasmi. Sishasema sio rasmi, si ndio? Tupo kwenye vikao vyetu sehemu tunaongea. Ah, zikapigwa nyingine akapokea pokea za hela, akapokea pokea na nini, akapewa oda zake. Nilipopigwa ya mchumba. Baba samahani kidogo. Dani alipokelewa kule, nikamfuata. Nani mtumishi? Nadanganya. Nasema uongo mtu wa Mungu. Nikamfuata, simu ilikatwa. Unajua lengo ni nini? Nisisikilize kinachoongelewa. Kwa sababu gani? Yale nabii hahusiki kwenye yale. Unanielewa vizuri watu wa Mungu? Mimi nawafundisha msicheke. Mimi sichekeshi. Baba, unanielewa vizuri? Kwa hivyo unakuja sasa kwenye mambo mangapi? Manne. Cha kwanza umeshajua. Umeshajua unakuelekea ni wapi. Sasa ukishajua unakuelekea ni wapi, kuna vitu vinne vishinde. Naweza kusema hivi, majaribu manne ya kuyashinda ufike unakuelekea. Jaribu la kwanza ni hili. Ndoto yako inapochukua muda mrefu kutimia, utakuwa tayari kuvumilia. Ndoto yako inapochukua muda mrefu kutimia, utakuwa tayari kuisubiria. Hautaishia njiani, hautachoka, hautakata tamaa. Ndoto tayari unayo. Mimi naenda pale, naenda pale. Lakini mwaka wa kwanza unakatika, Huoni channel ya kufikisha. Mwaka wa pili, je, utaendelea kuvumilia? Nimesema majaribu mangapi? Jaribu la kwanza nini? Muda. Utakuchukua muda mrefu kutimia, utavumilia? Kwa sababu mimi nakwambia hivi, kuna watu Jumatatu mkimwendea Jumatatu, mimi mwanajeshi. Naenda jeshini. Hiyo ni nini? Jumatatu. Jumanne usiku ule akalala akapiga process za jeshi, akaona hamna. Hii achana nayo. Jumanne mfuate. Mimi fanya biashara wewe. Chukulia simple, mimi fanya biashara. Mimi nifanya biashara. Kidogo nasikia fanya biashara mpaka hasara. Achana nayo. Si ya kwangu hiyo. Sema nini? Mimi mkulima wa matikiti. Matikiti yanatoa sana. Matikiti? Yanatoa. Kidogo hajakaa sana nasikia wale matikiti yanatoa sana. Achana nayo hiyo, haifai. Sasa mimi ni mfugaji wa kuku. Mimi ni mfugaji wa nini? Amelala asubuhi anaamka jirani yake anamwambia kuku wake baadaye amefanyaje? Amekufa. Sasa achana hivyo vyote. Mimi ni mshikaji, nipo nipo, mimi maisha yaendelee. Kwa hiyo ndoto ameipoteza kwa sababu gani? Muda. Hana uvumilivu. Muda unapoenda mwingi kuifikia ndoto yako, utasubiri? Utakuwa na uwezo wa kuivumilia? Habakuki anasema hivi, Habakuki anaambiwa na Mungu, anaambiwa hivi, yaandike njozi hii. Sio andika mfumo wa biashara, Yaandike njozi hii, maana yake yaandike ndoto hii au yaandike maono haya. Yajapochelewa, yafanyeje? Amsome Biblia, yafanyeje? Yangoje, yasubirie, yatatimia wala hayasemi uongo. Ndoto ya kweli ni ipi? Ndoto ya kweli sio ya kurithishwa. Ndoto ya kweli sio ya kurithishwa na rafiki yako kwamba wewe fanya kitu fulani kitakaa vizuri. Hamna. Ndoto ya kweli ni ile ambayo unazaliwa nayo, yani unasikia huko ndani unasukumwa kufanya. Hata kama milango yote ikifungwa, unatafuta mlango wa kwako peke yako, unatoka mwenyewe. Ungesikia ungeelewa, umepiga makofi basi. Haleluya. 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 Milango inafungwa ndio, unaona milango imefungwa. Wanasema hawanijui. Kama ambavyo mbegu ukiipanda, weka jiwe juu yake, nenda ondoka. Mwaga tu maji ya kutosha. Siku ukija mbegu imepenya mpaka imetokeza namna hii. Hiyo ni mbegu na kushinda mwenyekiti mama. Eti tunaambiwa tu wewe huwezi kufanya hiki. Ameniambia mimi siwezi kufanya hiki. Ameniambia nimeamua kukubaliana tu. Naona mtumishi wangu ni sawa. Mama tuivumilie kwa sababu nimeona mtumishi kama mtumishi, mtumishi kama mtumishi. Mtumishi kama mtumishi kama mtumishi amesema hii siwezi kufanikiwa. Kwa hiyo bora niamue tuivumilie. Unaua ndoto yako wewe mwenyewe. Wakati Mungu ameweka mtaji, na mtaji ni nini? Ni ndoto aliwekeza ndani yako. Haleluya. Haleluya. Mungu anamwambia Habakuki andika hii njozi. Mungu sio kwamba eti alikuwa na uwezo wa kumpatia ghafla hivi. Kwani Mungu anashinda jambo? Mungu alikuwa anamwambia Habakuki kuna muda utaniomba kitu nitachelewa kukupatia. Utaendelea kusubiri. Mama anakutana na mwanaume leo. Mimba inatunga. Anavumilia miezi mingapi? Je, tisa ikifika hajajifungua anajichoma visu? Anagari na mimi siendi na leba, nimegairi. Haribika tu. Anafanya hivi. Anafanyaje? Anasubiri mpaka siku atakufanya. Timia ajifungue, si ndio? Wewe mbona unaona ndoto yako? Mbona unaua ndoto yako? Hivi unajiona. Uvumilivu huna. Biashara ya kwanza imefeli, unaacha na biashara. Eti unahofia kupoteza. Jamani, kipi bora? Upoteze mara nyingi upate unachokitaka, au usijaribu kabisa kukitafuta unachokitaka, ukihisia ukihofia utapoteza. Kipi bora? Ujaribu upoteze, ujaribu upoteze mpaka mwisho ufanyeje? Upate. Sasa wewe angalia biashara ulivyoanza ya kwanza tu, mtaji kwa sababu capital ulikopa, biashara ikafa, ukaona haina maana. Ukapambana pambana ukapata na kurudisha mtaji, bana itakuwa kilichoko. Unajichelewesha, si ndio? Si ndio? Hebu fikiria. Nimesema jambo la kwanza ni nini? Alice, jambo la kwanza ni nini? Ni hivi, muda, nasema muda, tuweke muda. Jambo likichukua muda mrefu kutimia, unasubiria, utakuwa na nguvu kusubiria. Amen. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana, jambo la pili. Katika maisha ya mtu yoyote mwenye maono, kuna kipindi huwezi kukiruka, kipindi cha kuishiwa nguvu. Kuna tofauti kati ya muda kuchukua muda mrefu na kuishiwa nguvu. Yaani ndio nguvu ninazo, si ndio? Na napoenda napaona kabisa biashara yangu ambayo mimi natamani kuifanya, naiona kwenye ufahamu wangu, naelekea kule, sawa, picha ninayo. Ila tu shida ni kwamba inachukua muda mrefu kutimia. Kwa hiyo utaendelea kuvumilia au utaacha. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, je, wakati huo huo unasubiria ndoto yako itimie, alafu kaishiwa nguvu ya kuendelea, kuishiwa nguvu ya kuendelea, utaendelea kupambana ukiwa hauna nguvu au utaacha moja kwa moja? Ndio mfano mmoja. Mtu mmoja Mkenya tu hapo, alikuwa mwanariadha. Walikuwa wanakimbia pamoja. Wakati anakaribia kufika, akaanguka akaumia miguu yake.
Akiangalia nyuma haoni anaoshindana nao, maana ameenda mbali sana. Lakini mbele anaona kabisa hapo jirani. Lakini mguu umefanyaje? Umevunjika. Walipokuja watu wamsaidie kumtoa nje, akamwambia hapana, niacheni. Alichokifanya kazi kuburuzika vile vile.